Ambayo tunaeleza kuwa timu tatu za mpira wa pete wanawake zinatarajiwa kushiriki michuano ya kusaka klabu bingwa Afrika Mashariki ambayo basi inatarajiwa kuanza Aprili 23 mwaka huu jijini Nairobi nchini Kenya. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Sports Lady Upendo Msuya. Karibu.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha mpira wa pete nchini, pamoja na kuthibitisha uwepo wa michuano hiyo, timu zitakazokwenda Nairobi ni mabingwa wa taifa kwa sasa, timu ya uhamiaji, timu ya polisi Morogoro na timu ya Jeshi Stars. Ili kuhakikisha timu hizo zinapata matokeo mazuri zitakaposhiriki michuano hiyo, Chaneta imeandaa mpango ambao utazifanya timu hizo zicheze mechi za kimataifa za kirafiki kabla ya kwenda nchini Kenya. Kwa upande wake, timu hizo zimeendelea na mazoezi binafsi ya kujifua ili ziweze kuwa kamili pindi muda wa mashindano utakapowadia. Channel 10 ilifanikiwa kufanya mazungumzo na makocha wa mpira wa pete wa timu ya uhamiaji na Jeshi Stars katika moja ya mashindano makubwa hivi karibuni, na haya ndiyo yalikuwa maneno yao wakizungumza jinsi walivyojiandaa.
Timu yetu ni timu kongwe kwa kweli, ni timu yenye wachezaji wazoefu, wamechanganyika na chipukizi, na tunaahidi kabisa tunaenda kutetea hili kombe kwa hali na mali.
Pia tunapenda kuwataarifu wana uhamiaji wote na mashabiki kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa sisi, kwa sababu tumejipanga vizuri.
Katika zile timu, ina maana kila mtu anakuwa amejichua na sio kitu kingine, na ndio maana unakuta watu katika mashindano haya wapo, timu ziko vizuri na hakuna hata timu ya kusema kwamba unaidharau ukicheza nayo tu kwamba utaifunga tu. Hapana, kila mtu amekaza na anajua amefuata nini.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.